Bado tuko kwenye mjadala kuhusu kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba upo mkakati wa kuanza kuzipunguza na kuziondoa kabisa shule za kutwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na jana tulizungumza naye hapa kuhusiana na hilo, kwa sababu kauli yake hiyo ilitoa maoni ama iliibua maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini ni katika mjadala huu sasa ambapo tutapata uchambuzi wa kitaalamu kuhusu wazo hilo na mkakati huo, lakini tukiangalia kati ya shule za mabweni na shule za kutwa, tuangalie faida na hasara za pande zote mbili, na baadaye sasa tufanye tathmini ambayo itatupa mwanga na mwelekeo. Na je, tutaunga mkono kila alichokisema RC wa Dar es Salaam ama mapendekezo ya wataalam yataegemea upande mwingine? Hilo tutaona hapo baadaye. Lakini kwako wewe mtazamaji, unachotakiwa kufanya ni kushiriki katika mjadala huu kwa kutupigia simu kwa namba yetu ya 0763809770 na utatupigia WhatsApp video call, utoe mchango, unaona nini, mtazamo wako ni nini, na si tu kwa wananchi ambao wako Dar es Salaam, lakini hata wale ambao wako nje ya Dar es Salaam mnaweza mkatupigia simu kwenye namba hiyo. Lakini kwanza nitatambulisha wageni ambao tuko nao hapa studioni na ambayo tutaungana naye kwa njia ya mtandao. Tutakuwa naye Dr. Wilberforce Meena ambaye ni mshauri mwelekezi wa masuala ya elimu kutoka Haki Elimu. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Vile vile tutakuwa naye Moses Kiando, mchambuzi na mdau wa masuala ya elimu. Karibu sana Moses.
Asante sana.
Vile vile tutaungana hapo baadaye kidogo na Benjamin Nkonya ambaye ni mdau wa elimu kutoka kwenye chama cha wamiliki wa shule na taasisi za elimu binafsi hapa nchini. Lakini kabla ya kujikita sasa kwenye kiini cha mazungumzo yetu, tunakumbuka jana mimi na mwenzangu Hilda Foya tulikuwa na mazungumzo hapa ya kina na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi hiki hiki cha Morning Trumpet, na nilimuuliza kuhusiana na hili na haya yalikuwa majibu yake. Ulichokisema hivi karibuni kimezua mjadala kuhusu kufuta shule za kutwa na shule za Dar es Salaam unataka ziwe shule za bweni.
Ndio.
Labda kwa kuanzia, embu tuweke sawa hapo, ulikuwa unamaanisha nini?
Kwanza ingelikuwa watu wote wanaoshika kamera na karatasi ya kuandikia wana weredi mkubwa kama ulivyo Bwana Gudra, kama alivyo dada yangu Hilda, au kama kilivyo chombo cha Azam, wala kusingalikuwa na midahalo mingi.
Ndio. Ndio.
Lakini sihitimishi kwamba labda ni ukosefu wa weredi au ni nini.
Ndio.
Tulichokisema ni kwamba tulikuwa shule ya Azania Sekondari.
Ndio.
Azania ni shule ya bweni. Wamefanikiwa kwenye matokeo ya form 6 kufuta division 0 na kufuta division 4. Lakini kwenye matokeo ya form 4 mwaka jana wamefuta division 0. Walikuwa na division 0 moja na division 4 kama 36.
Ndio.
Hiyo kumbuka ni shule ya serikali. Kwa hiyo mimi tukawa kwenye mipango yetu tukasema inaonesha mkiwa serious shule za boarding zitafanya vizuri zaidi pengine kuliko shule za kutwa kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambako watoto wakati fulani wanalazimika kupanda mabasi kwenda huko barabarani kukutana na vijana wa bodaboda na kukutana na vishawishi vingine vingi.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema Mheshimiwa Waziri Kairuki, haya ni maombi yetu na maono yetu sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba katika mipango yetu sasa tumeanza kupanga kwamba tujipe muda wa kuanza kuziondoa taratibu shule za kutwa ili kwa mkoa wa Dar es Salaam zibaki shule za boarding kwa upande wa sekondari. Kwa nini? Tukiamini kwamba boarding inaweza kuwa rahisi kumanage behavior za wanafunzi, inaweza kuwa rahisi kumanage taaluma ya wanafunzi, inaweza pia kuwa ni rahisi kumanage vipaji vya wanafunzi, inaweza pia kuwa rahisi kumanage kuwafundisha kwa pamoja na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hatulengi kufuta kwamba sasa tumekuja tunasema tunaziondoa shule za day leo, hapana. Tunachokizungumzia ni maono ya mipango ya muda mrefu ili angalau tuanze taratibu kuanza kuziphase out shule hizi. Kwa mfano, Rais Samia ametujengea mashule hapa mengi, lakini shule moja kubwa aliyojenga inaitwa Kwembe Secondary School ambayo ni Dar es Salaam Secondary School, ni shule ya wasichana tu.
Ndio.
Ukienda nitakuja kuwachukua siku moja, twendeni pale.
Ndio.
Ni shule ya zaidi ya bilioni 4. Ameitengeneza shule nzuri kupita kiasi, na watoto wanaokuja pale waliochaguliwa si chini ya 200, wasichana watupu.
Sasa ile shule kwa kuwa ni ya boarding, sasa ni rahisi kupata hata walimu wa muda mfupi, wa muda mrefu, ni rahisi kwa manage behavior, ni rahisi ku manage taaluma zao, ni rahisi ku manage vipaji vyao na kadhalika. Na mwishoni ni rahisi kupata matokeo mazuri zaidi kuliko pengine wangelikuwa kila mmoja anatoka kwao anaambiwa njoo upike ugali, njoo upike wali, muda wa kujisomea unakuwa hamna. Hayo ndio mawazo tuliyosema kwamba sasa sisi wana Dar es Salaam tuwaze. Kwa nini Dar es Salaam kama nilivyosema, hii ni metropolitan city. Itafika kipindi mtoto anasema naenda shule, lakini anakutana kijana bodaboda hapa, kijana bajaji hapa, kijana daladala hapa, afu shule hayupo na wanatembea na nguo za nyumbani kwenye mabegi yao.
Lakini Hiyo katika kuiondoa taratibu unafanyaje sasa kuiondoa taratibu?
hiyo ndio concept yetu.
Ama unaiondoaje taratibu?
Mpango ni upi?
Very good. Mpango mmojawapo kwa mfano katika mkoa wa Dar es Salaam tumesema kwa sasa tunaanza kujenga shule za kwenda juu, shule za magorofa. Huo ni mpango wa kwanza. Na tayari kuna shule ambazo tayari sasa hivi tumeanza kujenga kwenda juu. Sasa mpango mwingine katika huo huo ni kuhakikisha kwamba shule tulizonazo tunaanza kuzijengea mabweni. Manake budget kwa mfano Ilala peke yao pale kwenye halmashauri manispaa tunakusanya bilioni 82. Hivi bilioni 82 ukapanga ukasema kwamba kila mwaka bilioni 10 tu zinisaidie mimi kujenga mabweni. Bilioni 10 tu. Je, tutafeli? Ukienda Kinondoni wanakusanya not less than bilioni 53. Ukasema mimi bilioni 10 tu niwe najenga mabweni, tutafeli? Ukienda Kigamboni kila kwa mwaka wanakusanya sio chini ya bilioni 12. Ukasema mimi bilioni 3 tu niwe najenga mabweni, tutafeli? Ukienda Ubungo wanakusanya not less than Temeke sio chini ya bilioni 45. Je, ukasema mimi niwe sasa angalau natengeneza mabweni angalau kwa bilioni 8 tu, je, tutafeli? Kwa hiyo mipango ni kupanga na kupanga ni kuchagua.
Kwa mtazamo wako huo unaegemea zaidi kwa wanafunzi wa sekondari na sio
kwa wanafunzi wa sekondari. Kwa wanafunzi wa sekondari.
Sawa.
Yes. Kwa wanafunzi wa sekondari ambao wapo kwenye age sasa. Tunasema kama ni tunda kukomaa, ndio wapo kwenye age la ukomavu. Age la matamanio.
Maana yake ingekuwa kwa msingi hivi karibuni serikali ilipiga marufuku ku watoto ambao wako chini ya darasa la 5
chini ya darasa la 5. Lakini wewe mwenyewe unaona pamoja na kupiga marufuku lakini bado walirejesha, walirudi nyuma kama serikali kushirikisha wadau na kuweza kulijadili vizuri. Na ndio maana unakuta sasa bado halijatekelezeka. Profesa Mkenda pamoja na wadau wa elimu walikaa pamoja kwamba sasa wazungumze upya namna gani waweze kuliendea. Lengo sio baya, ni kuhakikisha nidhamu, maadili na kila kitu kwa watoto wetu. Na kilichokuwepo ni kwamba mtoto akiona matendo ya mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine vya namna hiyo inamuathiri kwenye akili.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa, wale wenye wasiwasi kwamba shule za kutwa zinafutwa waondoe wasiwasi.
Hapana, waondoe wasiwasi. Na wajue kabisa kwamba si kwa nia mbaya. Waende pale Azania wakajifunze kitu kilichopo ili angalau waweze kupata hiyo mifano. Namna gani tunaweza tukamanage nidhamu na vitu vingine vya wanafunzi.
Sawa.
Lakini vile vile twendeni kwenye shule za day pia zilizoko hapa pia mkoa wa Dar es Salaam za form 4, utaona matokeo sio mazuri sana. Na tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mwalimu anatimiza wajibu, mzazi atimize wajibu wakati fulani. Sio, unaelewa mpaka hapo? Mtoto mzazi, mtoto anakuwa anaijua ratiba ya baba. Anaingia nyumbani saa 5. Anaweza kufanya vitu vyake vyote mwisho saa 3. Mwanangu umesoma? Ndio nimesoma. Lakini kumbe mtoto.
Kumbe karudi saa
Azam TV, burudani.
Haya, na huo sasa ndio msingi wa mjadala ambao unaendelea na tutajadili hapa sasa kwa upande wa wataalamu wao wanasemaje kuhusu wazo hilo na utekelezaji wake na mbinu ambazo pia mkuu wa mkoa ameeleza hapo kuhusu utekelezaji wake. Nilikutambulisha wageni ambao tuko nao hapa studioni na sasa pia nimkaribishe Benjamin Nkonya ambaye tayari tumeshaungana naye kutoka mdau wa elimu kutoka TAMONGSCO. Benjamin, karibu sana kwenye mjadala.
Nashukuru sana.
Naam. Sasa kabla ya kurejea kwako tuanze hasa hapa studioni. Kwanza kama wataalamu kwa ufupi tu mnalionaje wazo hili na mbinu ambazo mkuu wa mkoa amezitaja za utekelezaji wa jambo hili? Dokta?
Asante sana. Maelezo ya mkuu wa mkoa kuhusiana na jambo hili ameweka vizuri sana kwamba iko changamoto katika mji wetu wa Dar es Salaam hasa kwa watoto wa sekondari wanapokwenda shule. Ametaja changamoto ya usafiri, kwamba ametaja changamoto kwamba barabarani wanaweza wakapata vikwazo na vitu kama hivyo. Lakini pia amesema kwamba matokeo ya kidato, ametolea matokeo ya kidato cha 4 na ametaja shule kabisa kwamba matokeo sio mazuri. Ni kweli hizi ni changamoto. Mimi nakubaliana naye kabisa kwamba hizi ni changamoto. Ukishakuwa na changamoto kama hizi, ni kweli wanafunzi hawataweza kufanya vizuri katika mfumo wa mitihani. Lakini hili swala la shule za bweni Na shule za kutwa zinaweza kuwa na mielekeo miwili au mitatu. Unapokuwa na shule za bweni kama alivyosema mwenyewe mkuu wa mkoa kwamba utaweza kutawala nidhamu, wanafunzi wataweza kusoma vizuri na kuna vitu vingine vingi watajifunza. Watajifunza kujitegemea, watawahi katika shule, kama ni shule ni nzuri, kutakuwa na maktaba, wataenda maktaba haraka, wataweza kula chakula kwa urahisi zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawatakuwa na stress. Watasoma vizuri na wataweza kufanikiwa kwa msingi huo. Lakini ukizungumzia sasa, inategemea dhana yako ya elimu unataka kuifikiria vipi. Ukifikiria katika hiyo kuwafanya watoto kuwa academic na kufanikiwa sana, hiyo inaweza ikatoa maana fulani. Lakini ukifikiria kwamba unataka watoto wahusishe elimu wanayoisoma na maisha yao ya kila siku, hiyo inaweza ikaleta pia mtazamo mwingine. Siku za karibuni tumesikia mjadala ulioendelea mkubwa sana kuhusu mitaala hapa nchini, na kuna mapendekezo ya mitaala imetolewa. Kutakuwa na eneo la taaluma na kutakuwa na eneo la wamesema amali. Na kuna hoja kwamba wanafunzi lazima wajifunze vitu ambavyo vinatokea katika mazingira ambayo wanaishi. Sasa ukiwa na shule za bweni kwa wanafunzi wengi wakienda bweni, maana yake ni kwamba kwa kiasi kikubwa utakuwa umeondoa na society, na kwa kiasi kikubwa utakuwa umeshindwa kuhusisha elimu yao na maisha yao ya kila siku. Na inawezekana hata wakitoka shuleni wakawa ni watu wapya sana ambao hawawezi kuishi katika jamii. Nakubali hiyo changamoto ya wasichana, sio Dar es Salaam tu, lakini pia ni changamoto hata huko mikoani. Pamoja na kwamba serikali imeweka shule nyingi za kutwa, wasichana inabidi watembee sehemu nyingi sana. Sasa matatizo mengine yanatakiwa pia kutatuliwa kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano kwa Dar es Salaam nachofikiri kuna haja ya tungejitahidi, kwa sababu hizo shule za bweni kwanza za kutwa kwanza haziwezi kuondolewa leo wala kesho, kwa maelezo ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo iko haja ya kuimarisha mfumo wa usafiri katika mji wa Dar es Salaam ili wanafunzi waweze kuwahi kwenda shule. Yaani kwa sababu huo ni mkakati wa muda mrefu, lakini sasa kwa sasa hivi tunaendaje?
Kabla ya mapendekezo hayo, pengine tusikie pia kutoka kwa wengine alafu tutakuja pia kuzungumzia mapendekezo hayo. Moses, kwako.
Asante. Kadhalika kwa upande mmoja naungana na mkuu wa mkoa na maono yake, japo sababu inawezekana si hasa kwa shule za sekondari ni sahihi kabisa. Mwanafunzi anapokuwa shuleni kwenye shule ya kutwa, tunatarajia kwamba mwanafunzi huyu anatoka kwenye familia moja, wako wengine wanatoka kwenye familia nyingine, kwa hiyo anakutana na tamaduni tofauti. Kuna ujifunzaji mkubwa ambao anapata exposure, Waingereza wanaita kujifunza kutoka kwa wengine kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema katika ujifunzaji. Na pengine tu niboreshe tu kutoka kwa dokta ni kwamba shuleni pia ni maisha. Wanafunzi wanapokuwa kule, maana yake hawaachi yale mambo ya jamii, kwa sababu watapika, watajifunza kupika, watajifunza kufua, na pengine kwenye familia hizi za maisha ya kisasa unakuta mtoto akiwa nyumbani pengine ndo analemaa, kuna msichana wa kazi anamfulia nguo, anamfanyia nini, lakini akiwa shuleni hizo shughuli zote atawajibika kufanya yeye kwa mkono. Kwa upande mwingine unakuta kunaweza kuwa na faida zaidi kutegemeana na aina ya familia ambako mwanafunzi ametoka.
Sawa sawa, tumsikilize pia Benjamin. Benjamin, nyie kama wamiliki pia wa shule na taasisi binafsi, sawa, naambiwa kuna changamoto kidogo ya mtandao hapa, lakini tutarejea kwake pia naye tupate mtazamo wake. Sasa ulikuwa umeanza kueleza mapendekezo na namna bora ya utekelezaji wa jambo hili. Kwa hiyo daktari, nyie wataalam, ukiwemo wewe mwenyewe, kimsingi unaona kwamba mbinu ya kuwa na shule za bweni peke yake kwa jiji kama Dar es Salaam itasaidia kuinua ubora wa elimu tofauti na ilivyo kwa shule za kutwa, sio?
Kwa mazingira ya mji wa Dar es Salaam yalivyo na kwa changamoto ambayo wanakumbana nayo wanafunzi ya usafiri kwa Dar es Salaam, kwa kweli hayo mazingira yanashawishi kwa kiasi fulani uwe na shule za bweni ili wanafunzi waweze kufanikiwa katika, waweke mahali pamoja, waweze kupata muda wa kutosha wa kujifunza, na maana yake kwamba watafanya vizuri katika mitihani katika hayo mazingira tulionayo sasa hivi. Lakini upande wa pili unaweza ukaweka mazingira ambayo kawafanya pia wanafunzi wakajifunza kwa njia ya kutwa na wakafanikiwa. Kwa sababu shule ya Azania anahitaji kweli, lakini miaka ya nyuma Azania ilikuwa inafanya vizuri. Ilikuwa shule ya day na wanafunzi walikuwa wanafanya vizuri sana. Lakini tunafahamu kwamba Dar es Salaam sasa msongamano umeongezeka sana. Na Na usafiri umekuwa ni changamoto kubwa zaidi kwa vijana, na wanarudi usiku na wakirudi nyumbani pia wamechoka. Lakini pia kuna tatizo hilo pia kweli la wazazi, hivi akirudi nyumbani kweli atapata msaada? Sisi tumefanya utafiti ambao karibu tutatoa matokeo yake siku za karibuni kwa hapa Dar es Salaam. Ni kweli iko changamoto kubwa. Kuna maeneo ya makazi duni kwa Dar es Salaam hapa ambako watoto wanaishi katika mazingira ambayo kwa kweli wakirudi jioni hawana cha kufanya. Nyumba wanayokaa imesongamana, mazingira ya jirani hayawapi nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo akifika hajifunzi, mzazi hana muda wa kumsaidia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inahusisha kwamba upande mmoja lazima mfumo wa shule na upande mwingine upande wa wazazi. Sasa hili ni suluhisho la rahisi zaidi kwa sababu unajenga mabweni na wanafunzi wanakwenda mabweni.
Na je, katika mazingira hayo unayosema, kwa sababu sasa ni kama mzigo unahama zaidi kutoka kwa wazazi unaegemea zaidi sasa kwa walimu, kwa sababu mtoto ambaye anasoma shule ya kutwa anapata muda mwingi pia wa kukaa na mzazi kuliko ambaye anakaa bwenini. Sasa katika hayo mazingira yako kwenye shule zetu, kwenye hayo mabweni, unaona tumefikia katika hatua ama yapo mazingira ambayo yana support hiyo hali kufanikiwa?
Unajua hata tumekuwa na majadiliano makubwa sana kuhusu shule za bweni. Na tumeona pia wanafunzi wamekwenda bweni na wakarudi hawakuwa kama ulivyowatarajia. Mimi nafahamu wazazi kabisa ambao waliwafundisha utamaduni fulani watoto wao mzuri sana, wakaenda bweni, waliporudi watoto wao wakawa wako tofauti kabisa. Tena ilikuwa ni mambo ya jinsi ya kula chakula na ustaarabu. Akasema kule sisi tunakula mahali popote, tuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile tabia kabisa ikawa imeondoka. Kwa hiyo kujenga bweni sawa, lakini pia bweni lazima liwe limeboreshwa na vitu vingine vingi sana vifanyike katika mfumo wa mabweni. Kwa sababu tumesikia pia katika nchi hii changamoto nyingi sana za nini? Changamoto nyingi sana za mabweni.
Moses, katika hilo hilo la maadili, unaona yanajengwa vizuri zaidi wakiwa wanafunzi wakiwa wapi hasa katika malezi?
Maadili
Bado ni inategemea shule ambayo ni ya bweni ni ya namna gani, lakini pia nizungumzie kwenye swala la ufaulu. Si kweli kwamba shule ikiwa ya bweni wanafaulu vizuri zaidi. Hapana. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi hata uchaguzi wa wanafunzi, shule zinazofanya vizuri maana yake kwanza selection wanachukua uzuri. Hata hizi shule za kwetu Azania na nini zinazotajwa ni zile zina wanaokwenda kule ni wenye ufaulu mkubwa kuliko wanaokwenda shule za kutwa. Kwa hiyo kama watakwenda wakiwa wanafundishwa sawasawa na walivyofanya, ni dhahiri kwamba watafanya vizuri kuliko shule nyingi ambazo za kutwa. Alama wanaokwenda wanaochaguliwa kule ni duni, lakini pia mazingira ambayo wanasomea ni duni zaidi. Kwa hiyo tunatarajia mafanikio pia yakawa ya tofauti. Kwenye malezi kwa kweli
Na katika hilo hilo, kabla hujaenda kwenye malezi, umesema hapo kwamba sio kwamba shule za bweni ndio zinafanya wanafunzi wafaulu, sio?
Ndio.
Na alichokisema mkuu wa mkoa ni kwamba shule za bweni
Nilitaka kuiboresha hiyo kauli yake. Yes.
Nataka nijue sasa wewe katika alichokisema ni kipi unakiunga mkono?
Naunga mkono
na ni kipi ukiungi mkono? Kwa sababu hicho ulichokisema
mtazamo kwamba ukiwa shule za bweni ndizo zitakazofanya vizuri inawezekana si sahihi sana. Kwa sababu katika vigezo vya uchaguzi wa wanafunzi kwenda shule za bweni, hata shule za kitaifa wanaanza, wanaokwenda shule za vipaji maalum kuna alama zake. Wanaokwenda shule za bweni kuna alama zake. Ufaulu ule unategemea. Wanaokuja kwenye shule za kata ambazo ni shule nyingi za serikali ni wale ambao wamefaulu lakini kwa kiwango cha chini zaidi. Kwa tunatarajia hata ufaulu utakwenda kwa ngazi hizo. Na hata kwenye shule za private vile vile wanaokwenda kufanya interview kwenye shule ambazo zinasikika zina majina ni wale ambao wamefaulu vizuri zaidi ndo watabaki pale. Kwa hiyo inawezekana hata wasipokuwa na facilities, wakawa wasipokuwa na walimu wote, hawa watoto tayari wana drive ya kujisomea wenyewe, wana intellect nzuri ya kufanya vizuri, kwa watafanya vizuri. Tukija kwenye upande wa maadili, kabla ya maadili,
Lakini kabla ya hapo kwanza, kabla ya maadili. Sasa kitu ambacho kwa upande wa, umesema kwa upande wa bweni sio kigezo cha watu kufaulu Kwa hali ilivyo sasa.
kwa hali ilivyo sasa. Na nikizungumzia mfano wa shule ambayo inatolewa kama mfano kwa hali ilivyo sasa. Si sahihi sana.
Sasa ikiwa kwa hali ilivyo sasa sio kwamba ndio sasa kigezo cha wanafunzi kufaulu. Ni kipi ambacho unakiona ni kizuri sasa ukiacha ufaulu ambao umesema sio kigezo ama sio ambacho kinafanikishwa na kuwepo kwa shule za bweni? Ni kitu gani ambacho wewe unakiona ambacho kinakufanya wewe uunge mkono uwepo wa shule za bweni?
Kwamba kuunga mkono shule za bweni kwa, nimetaja mfano kwa jiji la Dar es Salaam, sababu ambazo mkuu wa mkoa ametoa ni sahihi sana kwamba kuna kupotevu mwingi wa muda kwenye vyombo vya usafiri kwa sababu shule serikali inapochagua Unaweza kuona mtoto ambaye yuko Tegeta amechaguliwa kwenda Kibasila. Sawa? Kwa hiyo muda anaotoka nyumbani kupambana na usafiri wa daladala mpaka afike shuleni ni muda mwingi sana umepotea, na huyu pengine ufaulu wake ulikuwa ni wa kawaida.
Ndio.
Kwa maana yake muda mwingi umepotea kwenye usafiri. Anapokuwa kwenye eneo la shule ya bweni kuna ule muda atautunza. Kwa hiyo hata kama hatafanya vizuri sana, lakini angalau atafanya vizuri kulinganisha na angekuwa kwenye shule ya kutwa ambayo akifika nyumbani kuna shughuli za kupika, shughuli za nyumbani ambazo kwa upande mwingine ni elimu pia inamsaidia kujifunza shughuli za jamii, lakini tunapoelekea kwenye academic perspective kwamba afaulu darasani, hizo zinamwathiri kwenye ufaulu wake. Ndio.
Sawia.
Naam.
Sasa tulikuwa tunaenda kwenye maadili sasa.
Uligusia pia swala la maadili.
Ya, kwenye swala la maadili kwa kweli inategemea sana na setting. Kama hizi shule za bweni zikawekewa miundombinu mizuri, kukawa na patrons ambaye watu waliosomea kulinda maadili ya wanafunzi, kuna huduma za dini kwa maana ya misikiti, watu wa kuswalisha wapo, huduma za dini kwa maana ya Wakristo pia wanapata hizo huduma. Yale maadili yanapatikana shuleni vizuri tu na yanaweza kuwa ni mazuri kuliko ambavyo yuko nyumbani. Ukweli mwingine pia ambao unatakiwa kujulikana ni kwamba huku nyumbani ambako tunasema ni nadharia tu kwamba hawa watoto wanakaa zaidi na wazazi. Wazazi wa siku hizi hasa kwa jiji la Dar es Salaam wako bize sana. Muda mwingi wako kazini, wanarudi nyumbani usiku, wanatoka alfajiri sana. Kwa hiyo si kweli kwamba wanakaa na wazazi muda wote. Wanaokaa na hasa kwenye level ya sekondari ni kwamba mtoto anajitegemea akiwa nyumbani. Kwa hiyo anaamua yeye afanye nini. Kama maadili yake ni madogo, ni rahisi sana kupotea kuliko ambaye atakaa kwenye sehemu ambayo anafuata utaratibu wa shule kama bweni.
Katika huo huo mjadala wa maadili, daktari, wasiwasi uliopo ni kwamba wazazi wengi wamekuwa wakikwepa majukumu au wakiyatupia kisogo wa majukumu, labda kwa sababu zao zingine ambazo zinaweza zikawa za msingi au zisizo za msingi. Na dawa wengine wanajaribu kuona kwamba sasa wahimize wazazi wachukue jukumu zaidi la kuwa karibu na watoto wao. Sasa uamuzi wa kumpeleka mtoto akae katika shule ya bweni ni kurahisisha, hauoni kwamba ni kufanya sasa huyu mwanafunzi akae mbali zaidi na mzazi, kitu ambacho kinaweza kikawa hatari zaidi kwake? Mtazamo wako ni upi katika hilo?
Mimi kwanza labda nizungumzie kuhusu dhana ya maadili. Nafikiri dhana ya maadili tunaifanya kuwa ndogo sana. Ukiiweka kwa upana wake, nafikiri maadili ni kitu kikubwa sana. Tukifikiria hizi tabia tu, labda tabia ya kutokusalimu, tabia hizi ndogo ndogo hizi kama mkuu wa mkoa alivyosema, labda kwa bahati mbaya utamdanganya mzazi wako, labda baadaye utaenda kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Lakini unajua maadili ni mapana sana. Ukiwa kwenye jamii kuna vitu vingi sana vya maadili utajifunza. Utajifunza kuheshimu watu wengine, utajifunza kushirikiana na watu wengine, utajifunza kujali, utajifunza upendo. Ukiwa shuleni utajifunza vitu vichache kutokana na wanafunzi na wale watu wanaoishi nao tu. Na tumeona watu wengine wametoka shuleni wakashindwa kufanya mambo mengine mengi ya kijamii, maadili mengine mengi ya kijamii, kwa sababu pale wamewekwa katika eneo finyu sana. Kwa nafikiri iko haja ya kuiangalia hii dhana ya maadili kwa upana wake.
Sasa mwanafunzi anapokuwa sasa nyumbani au anasoma katika shule ya kutwa, nani anamfunza haya maadili?
Sasa swala linalokuja kwa bahati mbaya katika mazingira ambayo tunayo sasa, unajua mtoto anapokuwa tayari kwenye jamii, ukiangalia kwa mfano kama historia yetu na tamaduni zetu za nyuma, mtoto anakuwa ni sehemu ya jamii. Na kuna wakati fulani kuna usemo unasema kijiji kizima kinatakiwa
Yeah.
Kimlee mtoto.
kimlee mtoto. Huo usemi ulikuweko zamani. Kwa bahati mbaya majukumu ya jamii yanazidi kupungua. Yanazidi kupungua katika kumlea mtoto. Ina maana wazazi lazima wawajibike na jamii iliyoko pale lazima iwajibike. Sasa kila wakati tukiona kwamba wazazi wanashindwa kutekeleza majukumu yao, jamii inashindwa kutekeleza majukumu yake, tunaamua sasa tupeleke njia rahisi ya kupeleka bweni. Hii jamii
Na hapo ndipo swali langu lilipo.
tunaimaliza kabisa hii jamii. Tunaanza kutengeneza irresponsible parents, tunaanza kutengeneza jamii ambayo haiwajibiki, na kwamba hata watoto wakija hawataona tena kama wana jukumu lao na vitu kama hivyo. Ni eneo gumu sana hili kulifanyia kazi na tumelijadili sana, lakini tunafikiri kama taifa ni lazima tufike huku upande wa pili. Lazima tujitahidi tuende kwenye jamii, lazima tuende kwa wazazi waweze kuchukua majukumu zaidi kwa watoto wao. Nakubaliana na mwenzangu alivyosema kwamba wazazi wa sasa hivi kwa kweli wana majukumu mengi, hawana muda wa kukaa na watoto wao, lakini ni lazima tufike mahali tuwafundishe wazazi na tutoe elimu kwa wazazi. Na ziko nchi ambazo zina sheria ngumu sana kuhusiana na masuala ya wazazi.
Sawa.
Lakini pia Lazima tukubaliane kwamba watoto waende maeneo ya karibu.
Sasa Kiando,
Labda niongezee hapo. Na tunapozungumzia dhana ya wazazi hasa kwa jiji la Dar es Salaam, na unapozungumzia jamii, unapokwenda Iringa au Mpanda huko jamii inaeleweka, lakini Dar es Salaam unazungumzia mtu ambaye yuko Masaki, nyumba anaishi yeye peke yake na familia yake. Hilo swala la jamii, hata mtoto angeenda nyumbani bado hakutani na hiyo jamii, atakutana tu na familia yake.
Katika mjadala huu unaangukia katika mitazamo mikubwa miwili, perspectives mbili.
Ndio.
Kwanza ni swala la ubora wa elimu, pili ni swala la maadili.
Ndio.
Ikiwa katika ubora wa elimu, Moses Kiando umesema si hoja kwamba mtoto anaweza akafanya vizuri akiwa hata pia shule ya kutwa. Lakini pia ikiwa katika swala la maadili, dokta umetuambia kwamba mtoto anaweza akawa yuko anaenda na kurudi na jamii ikashiriki na akawa mtoto mwenye maadili mazuri.
Maadili.
Sasa lakini pia nimewasikiliza mmesema kwamba kwa changamoto zilizopo Dar es Salaam mnamuunga mkono mkuu wa mkoa.
Naam.
Sasa nataka niulize kwamba sasa ikiwa hizi changamoto zitashughulikiwa na kama ni issue ya miundombinu, ikiwa miundombinu itarahisishwa, ikiwa mazingira hayo yatawekwa vizuri, kutakuwa tena kuna haja ya kuwa na hizo shule ama kufanya shule zote za Dar es Salaam kuwa shule za bweni?
Ikiwa watoto watakao kuwa wanashughulikiwa ni wa Dar es Salaam peke yake, hakuna sababu. Ikiwa watoto ni wa Dar es Salaam peke yake. Lakini lengo, tukirejea lengo la Mwalimu ilikuwa ni kutengeneza pia utaifa. Shule za bweni zilikuwa ni lengo la kuleta multicultural perspective, mtoto wa Songea, mtoto wa Kimasai, mtoto wa wapi, waungane kwenye shule moja, kila mtu ajue hizo tamaduni. Ilikuwa ni mojawapo ya lengo la kuweka huo utaifa. Lakini kama wote ni wa Dar es Salaam, hakuna kipya ambacho kitapatikana kwenye shule ya bweni, na kama mazingira yote yatakuwa ni sawa, kwamba mtoto anaweza kufika shuleni kwa wakati, akarudi akashughulikia, akafanya shughuli za nyumbani, akapata nafasi ya kusoma nyumbani, kunakuwa hakuna sababu. Lakini pia ukweli mwingine ni kwamba mpaka kufikia hatua hiyo ni jambo gumu sana.
Daktari, wewe mtazamo wako ni upi katika hili?
Kwa sababu unajua kupeleka mtoto bweni wakati mwingine pia ni choice ya wazazi. Kuna wazazi wengine anasema kabisa kwamba mimi bwana, kwa majukumu yangu mengi nilionayo lazima niwapeleke watoto wangu. Mimi binafsi sikuwa napenda sana kuwapeleka watoto wangu kwenye shule za bweni. Na mpaka walimu walikuwa wananifuata. Nikamwambia nina muda wa kukaa nao, nina muda wa kuzungumza nao na nina muda wa kuwafundisha.
Kwa mantikio ilibaki kuwa chaguo la wazazi.
Ilibaki kuwa chaguo na nilikuwa
Kuwa na options zote.
natoa sababu. Kwa hiyo ina maana kwamba hili swala kwanza sio lazima, halitakiwi kuwa la lazima.
Lazima.
La kujumuisha.
Ni lazima liwe swala la hiari pia.
La hiari.
Kwa sababu pia sio watoto wote wanataka kwenda bweni.
Ndio.
Lakini la pili bado unajua shule za bweni pia kwa nchi, kuwa na shule za bweni pia ni gharama. Chakula, matumizi mengine na kila kitu. Kwa hiyo iko haja kama mwenzangu alivyosema, ipo haja ya kushughulikia hizo changamoto nyingine zote ambazo zinawafanya watoto wasiwahi shuleni sasa hivi, zile ambazo mkuu wa mkoa amezitoa. Kwa mfano labda umbali, watoto lazima wasome karibu kabisa na nyumbani ili waweze kwenda karibu na nyumbani ili waweze kwenda shuleni kwa urahisi na kufanya vizuri katika masomo yao, na wazazi kupewa elimu. Na shule za bweni zibaki kuwa
Za kitaifa.
na baki pia kwa chaguo la wazazi. Sina kama nime address hoja yako moja kwa moja, kwa sababu kama ulivyosema hii ina pande mbili.
Naam. Naam.
Awali uligusia kuhusiana na uhusiano wa kile ambacho mwanafunzi anasoma darasani na yale ambayo anapaswa pia kujifunza katika mazingira yanayomzunguka. Nataka kufahamu kuhusiana na nafasi pia ya kujifunza hayo pale ambapo mwanafunzi anakuwa bweni. Unaona inawezekana kwa hilo kufanyika kwako Moses?
Yeah, kama nilivyosema bado kuna changamoto kutegemeana na familia gani mtoto anatoka.
Na ni mambo gani hayo ambayo tunasema anapaswa kufahamu yanamzunguka mazingira?
Ni vitu vya kawaida sana vya nyumbani, vingine kufua, kupika, kufanya nini. Kuna watu ambao wamesoma kwenye mifumo fulani ambayo anakiri hadharani kwamba siwezi kupika, ni kwa sababu ya mifumo aliyopitia. Na wakati mwingine kwamba akiwa kwenye shule ya kutwa pengine ndio ataweza hayo, inawezekana pia ikawa sio, kwa sababu nyumbani kwake si wajibu wake kupika, ni wajibu wa mtu mwingine ambaye ameajiriwa kufanya hivyo. Kwa huyu shule ya bweni inaweza kuwa msaada kwake, kwa sababu kuna mazingira ambayo atatakiwa kama shule na program nzuri, maana yake kuna mazingira ambayo hosteli watatakiwa kujipikia chakula, atatakiwa kufua nguo zake. Kuna wengine wakiwa nyumbani kufua sio jukumu lake, ni mashine inafanya kazi hiyo.
Hawezi kujifunza vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuna kuheshimu wakubwa, kwa shughuli ambazo zinapatikana kwenye jamii ni vitu ambavyo pia kwenye shule ambazo ziko structured ni za bweni na wanalenga kuwafunza wanafunzi vitu hivyo ambavyo vinapatikana nyumbani, kuna mtoto inaweza kumsaidia. Lakini kuna mtoto ambaye hivyo vitu vyote vinapatikana kwenye mazingira anayoishi. Kwa hiyo kidogo bado ni subjective, inategemea nani kinamsaidia, mwingine akimsaidia.
Sawa, sisi sio kisiwa.
Ndio.
Tunaangalia pia wenzetu wamefanyaje, wamefanikiwaje. Nchi ambayo inatajwa kuwa kinara wa ubora wa elimu ni Finland, ambako mzee wangu Dr. Wilberforce Meena amesoma. Najua unataka nikuulize hili lakini ngoja nikuulize.
Unajua mimi kwanza ni okay.
Tujifunze.
Unajua kwanza nilikuwa nataka kusema tu kwamba kuhusu swali ambalo uliuliza hapa Hilda. Nataka kusema tu kwamba inategemeana na mfumo wa mtaala unaotumika shuleni na jinsi mtaala ule unavyohusisha mambo ya shuleni na mambo ya nyumbani.
Exactly.
Kuna nchi moja sitaki kuitaja hapa ambayo inatumia huu mtaala ambao tunasema mtaala wa umahiri. Wazazi wana majukumu mpaka wamechoka, kwa sababu kila mtoto akitoka shuleni lazima amkute mzazi amwambie leo kuna hiki unisaidie, leo nipeleke kwenye hiki, leo ni... Kwa mfumo wa shule umembana mzazi kiasi kwamba yuko karibu sana na mtoto wake na mtoto atakutafuta tu. Na usipofanya hicho kitu ina maana mtoto kesho yake itakuwa shida. Tunafahamu kuna shule zingine za binafsi ambazo ilikuwa inabidi usaini kila siku jioni na ufanye kazi ya mwanafunzi na umsapoti mwanafunzi wako. Kwa hiyo ukitengeneza sasa mfumo wetu inawezekana haujafikia level hiyo. Mfumo wetu umekwenda sana kwenye taaluma, kwenye kufaulu mitihani na baadaye kunakuwa na changamoto ya upande wa pili. Lakini niseme tu kwamba swala la bweni lipo kweli katika nchi mbalimbali duniani na hasa kwa wanafunzi wanapoenda kwenye level ya juu ya sekondari. Nchi nyingi sana kwenye watoto wa kuanzia darasa la kwanza, hii elimu ya msingi, kwa kweli mara nyingi hawaweki msisitizo sio mkubwa sana, kwa sababu wanataka wazazi wakae zaidi karibu na nini, karibu zaidi na watoto wao na kuwalea. Lakini unajua pia mtoto akishafikisha miaka 18 tayari amefikia umri wa aina fulani. Kwa hiyo pia ni decision inaenda na age. Kwamba sasa huyu kwa umri huu anaweza akaenda bweni. Nafahamu katika nchi kama hiyo unahitaji na nchi nyingi wazazi wako karibu sana na watoto wao. Na bweni sio kitu muhimu sana katika mifumo hiyo.
Okay.
Kwa sababu mfumo wa shule na mfumo wa wazazi na mfumo wa walimu unamfanya mtoto aweze kujifunza nyumbani na aweze kujifunza shule.
Sasa ikiwa hawa ambao wanatumia mfumo huo na ukiangalia kwenye takwimu zile wao wanakuwa vinara wa ubora wa elimu duniani, tuone kwamba ni jambo la kujifunza.
Ni mambo ya kujifunza. Lakini sasa unajua ni jamii nzima kwa ujumla wake. Jamii nzima walimu, wazazi, miundombinu na vitu vingi sana kwa pamoja ndio vinamtengeneza mwanafunzi. Kuna wakati fulani sisi tunaizungumzia shule peke yake kwamba inaweza kutatua matatizo yetu. Tunaionea sana shule. Shule haiwezi kutatua matatizo, shule haiwezi kutengeneza maadili, shule peke yake haiwezi. Lazima uangalie mifumo mingine yote. Yaani shule inateswa. Kila kitokea tatizo kwenye jamii, shule. Watoto hawana maadili, shule. Tunasahau kabisa kuangalia upande wa pili. Sasa mifumo nchi kama unayosema ya Finland ambayo imefanikiwa ni kwa ujumla wake kama taifa. Kwenye shule ukienda bwana una huduma unazopata za shuleni, chakula, nini, walimu, nini, mahusiano, kila kitu yani ni kwa ujumla wake. Sio kitu kimoja. Unaweza kuwa na shule za bweni lakini kama una mifumo ukawapeleka. Sisi tulisoma zamani shule za bweni, nataka kusema chakula kilikuwa tatizo. Kuna madaktari hapa wanalalamika sasa hivi watoto wanakula aina moja. Mimi mtoto wangu alisoma shule moja ya bweni, alipata matatizo ya huyu bwana ataniambia, wanakula aina moja ya chakula mwaka mzima. Kuna wanaopata matatizo ya afya pia, ulcers, maji hayako vizuri, mahali pa kulala hapako vizuri, ushauri hauko vizuri, kuna vitu vingi katika shule nyingine za bweni pia.
In fact niungane na dokta kwamba ni mfumo wa jamii. Mwaka 2007 nimeenda Afrika Kusini kwa mara ya kwanza na kwa Tanzania haikuwa tatizo kutupa kopo la maji. Sasa kule mimi nilitupa vocha tu. Wakati huo kuna vocha. Lakini kila mtu alikuwa ananiangalia na mimi sielewi nimekosea nini. Kwa sababu kwetu sio issue kutupa vocha.
Kwa hiyo mtu mmoja tu akajitokea mzungu na akaja kuniambia, "Excuse me sir, there is a dustbin there." Ndio nikaona hivi kutupa kitu kidogo kama hiki ni changamoto. Sasa unafikiria jambo kama hilo kwa Tanzania, unapita mahali unakuta mtu anatupa kopo, sio matatizo. Kwa hiyo ni mfumo wa jamii nzima, ni vitu gani tuna value. Inawezekana mpaka tunaweza kutazama tu kwenye jicho la shule kama anavyosema dokta, lakini tuna vitu vingi sana ambavyo vina mapungufu kama jamii. Na nilikuwa nafikiri ushauri mzuri kwamba wizara sasa hivi focus pia na wamiliki wa shule na shule, lakini pia wazazi waelimishwe kwamba jambo hili linatakiwa kuwa hivi Na
Kabisa. Sasa awali tulimkaribisha Benjamin Nkonya kutoka TAMONGSCO. Mtandao ulikuwa bado haujawa tayari, naambiwa sasa hivi uko tayari. Ben, karibu sana, na mwanzo nilitaka kujua kutoka kwako mtazamo wako wa jumla kuhusiana na jambo hili. Bila shaka umefuatilia mjadala na kile ambacho alikisema pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wewe unalizungumziaje jambo hili? Benjamin, unanisikia? Naona bado mawasiliano. Benjamin, unanisikia? Naona bado sauti huku haifiki. Sawa, nadhani mimi ananisikia lakini bado huku sauti haijafika vizuri. Ngoja wataalamu wote waendelee kushughulikia vizuri hapo ili tuweze kupata kwa kina mtazamo wa ndugu Benjamin Nkonya kuhusiana na hilo. Lakini tunamkumbusha mtazamaji wetu kwamba ujumbe wako pia unaweza ukatutumia kupitia 0763809770 au kwa namba hiyo ukatupigia kwa WhatsApp video call hapa ukachangia mada hii ukatuambia ni kwa jinsi gani ama mtazamo wako ni upi kuhusu wazo aliotoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam la kuanza kuziondoa taratibu shule za kutwa katika mkoa wa Dar es Salaam na kufanya shule ziwe za bweni, ikiwa yeye anaamini kwamba hizo zitafanya ubora wa elimu kuwa juu zaidi. Wewe mtazamo wako ni upi na unalionaje jambo hilo? Naam, bila shaka Benjamin yuko tayari. Benjamin, unanisikia hapo sasa?
Nakusikia vizuri sana.
Hapo tunakupata vizuri sasa. Niliuliza hapo kwamba hili jambo kwa ujumla umelipokeaje kama mdau wa elimu hasa katika sekta binafsi ya elimu?
Swala hili mmekuwa mkiniuliza mara nyingi. Mara ya kwanza kuhusiana na tamko la waziri, na niliwaambia kwamba tamko la waziri lilikuwa na busara kubwa na alikuwa ametushirikisha. Kauli ya mkuu wa mkoa tumesikia jana kupitia vyombo vya habari, lakini mlimhoji pia na kauli yake tulisikia na mapokeo yetu, kwa sababu sasa hivi tuna operate kwenye mitandao nchi nzima. Naomba mfikishie ujumbe tu kwamba kauli aliyoitoa ni ya maoni, ni ya maono makubwa, na kwa niaba ya wamiliki wote wa shule niliandika mimi mwenyewe kwenye ile Zoom ambayo mlikuwa mmeirusha kusema kwamba jambo hili ni la kuigwa, na kwa sababu mikoa mikubwa kama hii, miji mikubwa kama Dar es Salaam, hakuna sehemu ambayo wanafunzi wanaharibika kama eneo kati ya nyumbani na shuleni, kwenye vyombo vya usafiri na hata nyumbani wanapokuwepo. Wazazi wa Dar es Salaam na miji mingine mikubwa ni wazazi ambao muda mwingi hawakai nyumbani. Kwa hiyo mtoto anafika nyumbani anakuta msichana wa kazi, na wakati mwingine msichana wa kazi ana tabia mbaya, ndio walioachwa. Wengine wameenda kwenye shule za sekondari ambazo ziko kila kata sasa hivi, walioshindikana hata kwenye shule za kata ndio wanakuja kuletwa hapo kwa house girl, wanaharibiwa sana watoto. Kwa hiyo swala la mkuu wa mkoa
Lakini wapo ambao, lakini sio wote, sio wote, sio wote, labda pengine tuiweke hiyo vizuri ili tusijumuishe kundi hilo katika mtazamo huo.
mioyo yetu, Sijakusikia vizuri, samahani.
Nasema tusijumuishe kwamba wote ndio hao ambao wameshindikana kama walivyosema, kwa sababu wapo pia ambao ili tusijumuishe kundi lote hilo, tuliweke katika mtazamo huo na kuepusha pia mgongano wa maslahi na mambo mengine. Hebu
Ninakuelewa sana. Ninakuelewa sana.
Naam. Hebu tuendelee sasa na hoja hiyo iliyopo.
Wote kwamba ni wabaya.
Ndio.
Lakini tujue kwamba unapoenda shuleni kwenye bweni ni eneo ambalo waliopo pale kwanza wana kibali cha kamishna walimu, kuanzia kwa walimu wote na watumishi wote wa shule. Kama kamishna walimu hawataki, hawatakaa hapo shuleni. Kamishna ana nguvu ya kufuta shule. Kwa hiyo ni mahali ambapo kamishna wa shule ana uwezo napo Na kuna hoja moja ambayo huwa tunazungumza masuala mengine, ninafikiri ni ya kufikirika kwamba tuende sasa tukawabadilishe wazazi wabadilike ili waweze kuwalea watoto tunavyotaka sisi. Hilo ni jambo ambalo nafikiri haliwezekani. Jamii ilivyo kuibadilisha ni kazi ngumu sana, na mahali ambapo unaweza ukaibadilisha jamii sio kupitia kwa mzazi, unaweza ukaibadilisha jamii kupitia kwa mfumo wa elimu. Mtoto ameingia shuleni, unaona kwamba akiwa na tabia hii ambayo iko kwenye jamii, unataka hiyo tabia ikome. Kwa mfano, Kyando ametolea mfano mzuri sana hapo. Tuna tabia, mimi niko kwenye gari na labda na juisi yangu hizi za kwenye makopo, nikimaliza kopo natupa nje, na gazeti nilikuwa nalisoma, nikimaliza nalitupa nje. Hiyo ni tabia ambayo iko kwenye jamii, watu wazima, vijana wote wanaona ni kitu cha kawaida kutupa kitu nje. Kyando huyo ametoa kwamba huko uzunguni mtu, yani ni aibu sana kufanya kitu kama hicho. Sasa uwezo ukaibadilisha jamii, unaenda mlango kwa mlango unawaambia msitupe makopo nje, usitupe uchafu nje ya gari yako. Huwezi, na hiyo jamii itakuona mtu wa ajabu sana. Mahali pekee ambapo inawezekana kufanya kitu kama hicho ni shuleni. Kwa hiyo wanafunzi kuwabadilishia tabia, watoke kwenye tabia mbaya za kwenye jamii. Huwezi ukazibadilisha hiyo tabia mbaya za kwenye jamii wakiwa kwenye jamii hiyo hiyo ambayo ina tabia mbaya. Ni kuwaleta kwenye shule. Na mkuu wa mkoa amesema vizuri mno, sihitaji kurudia maneno yake.
Sawa sawa.
Unaweka bwenini, ndio unaweka bwenini, unawabadilisha wanaenda unavyofikiria wewe.
Lakini pia vipo vitendo vingine vya ukatili na vya utovu wa maadili ambavyo vimefanywa katika shule hizi hizi za bweni.
Samahani, siwasikii vizuri.
Nasema kuna vitendo vingine vya ukatili na vya utovu wa maadili ambavyo na vyenyewe pia vimeripotiwa kwenye shule za bweni. Sasa ili jambo hilo liweze kutekelezwa kwa ufanisi, unadhani kitu gani?
Samahani, siwasikii vizuri.
Sasa naona nafikiri hapo hapo unanisikia? Sasa naona kidogo hapo tena kumekuwa na mushkil kwenye mawasiliano, lakini natamani sana Benjamin anisikie nachotaka kumuuliza. Sasa nataka kuuliza hapo hapo kwenye hicho alichokisema. Sasa nikiendelea hapa naweza nikapoteza mtiririko ule wa mada ambayo tunajadili hapa. Benjamin, unanisikia? Haya, naona labda tutarejea tena kwake hapo.
Sio vizuri.
Hapo unanisikia?
Afrika.
Hapo unanisikia?
Mabweni
Benjamin, unanisikia?
Ni wapi ambapo kamishna wa elimu anaweza akarekebisha kwa urahisi? Ni shuleni.
Ndio.
Ni kwa kutumia mabweni. Badala ya kusema tufute mabweni kwa sababu tunaona kuna changamoto kwenye mabweni. Kamishna ana nguvu yake kwenye bweni. Hana nguvu nyumbani. Hana nguvu kwenye daladala, hana nguvu kwenye mitaa huko. Ana nguvu kwenye ndani ya bikoni za shule. Nje ya bikoni ya shule kamishna wa elimu hana nguvu. Na mimi sitaki kuamini kwamba tutafika mahali Tanzania itaweza kurekebisha jamii kwa jamii ambayo haiko kwenye mfumo wa elimu. Unaweza kuibadilisha jamii kutumia mfumo wa elimu kwa wanafunzi ambao wanakuja shuleni.
Sawa. Sawa Benjamin, na nilichotaka kuuliza hicho hicho kwamba amejibu. Nilikuwa nataka kumuuliza kwamba nini kisasa serikali inaweza kufanya. Yeye anasema kwamba inakuwa ni rahisi zaidi kwa serikali kuishughulikia watoto wanapokuwa shuleni kuliko ile anakuwa anakwenda na kurudi. Lakini sasa jambo hili maanake ni kwamba ni kama mkuu wa mkoa ameshaamua na ni jambo ambalo sasa linaelekea kwenye utekelezaji. Sasa kwa kumalizia, nataka tupate maoni yenu kwamba ili sasa jambo hili aweze kulitekeleza vizuri bila kuathiri mambo mengine ya ubora wa elimu na masuala ya maadili, ni jambo gani, mambo gani ya kitaalamu ambayo nyinyi mnayashauri? Kwa tuanze na daktari.
Mambo ya kwa sababu mimi kwa kweli bado nitabaki kwenye naona kwamba ni jambo ambalo litachukua muda mrefu kama alivyosema mwenyewe mkuu wa mkoa kwamba hatuanzi moja kwa moja, tunaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri katika wakati hili jambo la kutaka kuzibadilisha kuwa na shule nyingi zaidi za bweni katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia afikirie mambo mengine ambayo yanawaathiri hao wanafunzi kwa wakati huu. Kuangalia uwezekano wa usafiri, kuangalia uwezekano wa kuwaweka wanafunzi karibu zaidi na wasome shule za karibu zaidi na maeneo yanayotoka nyumbani. Na la tatu ambalo ningetaka kulizungumzia, ambalo Benjamin amesema kwamba ni ngumu kuibadilisha jamii. Hapana. Mimi nafikiri kama taifa wakati umefika tuwe na mfumo wa kutoa, kunasema elimu isiyo na kikomo. Na hapa Tanzania kuna wakati kwa tunasema elimu ya watu wazima. Kuna haja ya kuendelea kuifundisha jamii yetu kwa sababu aliyetupa chupa kwenye gari alisoma.
Unaweza kukuta ni msomi kabisa, mwingine hata ana shahada ya uzamili. Kwa hiyo hazitupwi na wanafunzi, na huyu mtoto mdogo hawezi kumwambia ache. Kwa hiyo ina maana huyu pamoja na kwamba amekaa shuleni kwa miaka yote, hawa watu wote wanaotupa takataka, wanaotupa vitu ovyo, hawa wote wengine wamesoma, wamemaliza, wamepata elimu nzuri, lakini bado mfumo wa shule haukuweza kuwasaidia. Kwa hiyo iko haja pia sasa ya kutoa elimu kwa elimu ya watu wazima, elimu endelevu kwa jamii yetu. Tunahitajiwa kwanza vituo kwenye jamii. Kuna mfumo wetu wa uongozi wa Tanzania umejipanga vizuri sana ambapo tunaweza tukautumia kuwafundisha wazazi, kuifundisha jamii. Bila kufanya hivyo, kwa kweli nafikiri tuna safari ndefu.
Sawa.
Moses.
Yeah, na mimi niungane, ni utashi tu wa kisiasa. Kwa mfano hili la elimu kwa jamii, si kweli kwamba lazima kile kitu kianzie shuleni. Unajua hata hapa Tanzania kuna miji ambayo mtu anaenda akijua tumefika Moshi hapa, hapa siwezi kutupa takataka ovyo. Kwa hiyo ni utashi wa watu wa ile jamii. Kwa je, hilo jambo likifanyika nchi nzima kwamba Dar es Salaam hakuna kutupa taka, ukitupa unapata kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Hilo ni swala la utashi wa kisiasa. Lakini kama hilo ni la utashi wa kisiasa, basi hata masuala mengine ya serikali kuzungumza na wazazi kuhusu malezi inawezekana. Mimi naamini kwenye utashi wa siasa na ninaamini kwamba haya mambo yanawezekana. Kama yamewezekana mahali pengine, na Tanzania pia inawezekana.
Sasa natamani tumalize na Benjamin, sasa sijui kama atakuwa ananisikia. Benjamin, bado upo mtandaoni sio?
Ndio.
Nataka tumalize kwa maoni yako sasa kwa ujumla ili jambo hili liweze kutekelezwa vizuri.
Naam.
Maoni yako kwa ujumla ili jambo hili liweze kutekelezwa vizuri.
Sijakusikia vizuri.
Benjamin, maoni yako kwa ujumla. Sijui kama unatupata.
Haya, bado Mtandao naona uko chini kidogo kwa hapo alipo, lakini sawa.
Naona kuna changamoto bado.
Walau tumepata mtazamo wenu na nawashukuru sana kwa mjadala ambao tumekuwa nao hapa. Asante sana Dokta, asante sana Kiando, na nakushukuru pia Benjamin. Tutazungumza zaidi wakati mwingine.